Penye watu wanahitaji wenyewe waangalie waone, unasema shetani yuko pale. Kitu tu cha kuona na macho unaingisha shetani. Chenye ungeepuka, shetani tu ndio amenishawishi. Ndio unasikia washirika wanakuja kanisani wanasema, jameni, wiki mzima shetani alinikalia kweli kweli, lakini nashukuru kwamba ameniachilia kidogo. Kwa sababu amechengewa ndani yao kwamba shetani ana nguvu kuwaliko. Haleluya. So hapa shetani hatafanya kazi kwa sababu tunatambua kiongozi wetu ambaye ni Kristo. Haleluya. Tunamtambua na tunamuenzi na tunajua kwamba alipofufuka ndio siku alimweka shetani chini ya miguu yetu. Haleluya. So siku zote shetani yuko wapi? Chini ya miguu zetu. Haleluya. Mimi sijui kama anapika nduru hapo, sina uhakika. Sio kama tumemkanyaka shingo analia nduru, niachilieni. Mimi sijui. Lakini kile najua yuko wapi? He is very powerless. Ako powerless. Yaani hana chochote. Ila zake, njama zake hazina nguvu juu yetu. Akileta tu magonjwa tunaomba tunaondoka. Haleluya. So ana kosa la kwake. Ndio sababu taa ya Bwana imewashwa, tunaona tuendako. Haleluya. Hatumo gizani. Tunajua kule tunaenda. Tunajua tunachokisema. Haleluya. Yeah. Maana Bwana amewasha taa. Hivyo unahitaji kuamini kwamba Bwana amewasha taa yako. Hicho ni kitu cha kwanza unahitaji kuzingatia. Bwana, tumesema hivyo, unahitaji kuamini kwamba Bwana amewasha taa yako. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho unahitaji kuzingatia. Unahitaji kukizingatia. Yaani popote ulipo unasema Bwana amewasha taa yangu. Bwana amewasha taa yangu. Bwana amewasha taa yangu. First John chapter 2 verse 27. First John chapter 2 verse 27.
First John, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27.
Yes.
Anasema hivi: nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
Hamna haja ya mtu kuwafundisha. Tumeona humo kulikuweko na watu wanaofundisha nje na kweli za Kristo. Maana wanajiita manabii wa uongo. Haleluya.
Amen.
Wengine Paulo anawaita false apostle. Mitume wa uongo.
Anasema lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote,
Habari za mambo yote.
tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
So mafuta yale mlioyapata yako wapi? Ndani yetu. Haleluya. Mafuta yako ndani yetu. Ushahidi wa ndani, ushahidi wa ndani unachukua maisha yako yote kutenda kazi. Tumesema mafuta yale mlioyapata yako ndani yetu. Hivyo ushahidi wa ndani unachukua maisha yako yote kutenda kazi. Ushahidi wa ndani unachukua maisha yako yote kutenda kazi. So lazima uamini ushahidi umo ndani yako, uko ndani yako. Lazima uamini ushahidi umo ndani yako. Yaani lazima tu uamini kwamba mimi niko na ushahidi ndani yangu. Niko na ushahidi wa ndani ndani yangu. Sasa unaamka asubuhi unasema nina ushahidi wa ndani ndani yangu katika roho yangu. Haleluya. Unaamka asubuhi unajisemesha mimi niko na ushahidi wa ndani ndani yangu katika roho yangu. Hivyo ndivyo alivyofanya Samueli. Hivyo ndivyo alivyofanya Samueli.
Samueli anaamuka asubuhi, anatamka maneno. Haleluya. Unatamka maneno, unaamka asubuhi unasema haleluya. Unasema mimi niko na ushahidi wa ndani katika roho yangu, niko na ushahidi wa ndani, naongozwa na Bwana. So lazima Samueli alikubali kwamba huyo ni Bwana. Haleluya. Samueli alikubali kwamba huyo ni Bwana anayenena. So anahitaji kutii. Samueli alikubali kwamba huyo ni Bwana anayeniita, akaamua kujifunza neno la Mungu. Akaamua kujifunza neno la Mungu. Samueli alikubali kwamba huyo ni Bwana anayeniita, akaamua kujifunza neno la Mungu. Yaani wakati Eli alimwambia Samueli kwamba anayekuita ni Bwana, hivyo sasa nahitaji nikupeleke kwenye shule ili nikufunze namna ya kumsikia Bwana. Samueli akakubali akasema ndio, huyo lazima ni Bwana, so nitakubali nijifunze. Haleluya. Alikubali kujifunza neno la Mungu. Je, watu wengine, for example, mnajua kabisa kwenye tumetoka ni mbali. Tumepitia mafundisho mengi na kila aina ya mafundisho. Sasa saa hii una ushawishi kwenye moyo wako kwamba hii habari ya neema inafunua neno, unabaki ukiwa umeelewa, si ndivyo? Tunapitia mpaka lugha za kiasili zenyewe, mpaka tunakuletea kitu chenyewe. So wewe ndio unahitaji kuamua kuona sasa, kumbe hiki ndicho chakula ambacho Bwana ameachilia. Unahitaji kujua kwamba Bwana anasema na mimi. Haleluya. Hivyo nahitaji kujifunza, nahitaji kutoa muda wangu nipate kujifunza kwa habari ya neema ya Mungu. Haleluya. So unaweza ukaamua ama ukakataa. Samueli alikuwa na uchaguzi. Aidha aamue kujifunza kumsikia Bwana ama aseme Eli, siko tayari. Haleluya. Ni kama tu leo. Wakati tulianza habari za neema, kuna watu wanaona hii bado si injili yenyewe. Sema no, no, no. Hii tu hizi vitu zenu hizi mtafika mahali tu mtakuwa. So si ni uchaguzi, ana uchaguzi wa kuamua. Yeah, ameamua kutokubali. So wewe si ukamhukumu wala kumuonea vibaya. Ni machakuzi ya moyo wake. Haleluya. Lakini nimewaambia kitu kwamba hata kwenye redio, kwenye YouTube, kwenye Facebook, unless hawaingiangi huko, lakini kama wanaingia hawakosi kukutana na mtu ambaye anafundisha kwa habari ya neema ya Mungu. Na anaye wakati anaona tu kwa macho yake na anasikia kwa masikio yake, anasema hii injili ndio ile. Na this is the true gospel. Lakini shida, moyo wake umekuwa mgumu, umekuwa ni mzito. Maana Mungu tulisema atakusaidia wewe kupokea chakula kilicho cha kweli. So Mungu anasababisha usikie, lakini wewe unaweza ukaamua kuendelea kusikia ama useme mimi sitaki hicho chakula. Haleluya. Mimi by the way, hata kabla sijaanza mambo ya neema, kuna mtumishi mmoja anaitwa Huruma Kati kutoka Tanzania. So kuna nikawa nataka kujifunza kuhusu habari za fungu la kumi. Ukienda kwenye YouTube ukaandika fungu la kumi itakuletea wahubiri wengi, si ni kweli? Wenye wamefundisha fungu la kumi. Sasa huyu Huruma Kati nilikuwa namuona naruka. Najifunza kwa wengine tu, nasikiza mahubiri yao. Lakini wakati wote nikienda tena kuandika anakuja tu hapo. Naona tu amekuja. Siku moja nikamsikiza kidogo tu, kidogo. Nikaona sikuzingatia, nikaachana naye. So nilipoendelea kukaa, kitu kaniambia. So nikafika mahali tena nataka kujifunza kuhusu fungu la kumi. Kitu kaniambia, Surudi pale, rudi kwa mtumishi fulani anaitwa hivi. Rudi tu pale, kuna umeshaisikiza kabisa kadogo tu kakuota na hata ukumalizia, rudi usikiza tena. So nikarudi, nilikuwa nasikiza mara mingi, nilikuwa nikitoka kazini nimeweka headphone kwa masikio nasikia nikitembea. Maana kazini kulikuwa na wifi, so nilikuwa na download nasikiza offline. Haleluya. So nikaanza kusikia njiani, nasikia. Niliposikia ile piece ya fungu la 10, kitu ikaniambia, nikaona mafundisho yake bado iko. Kitu ikaniambia endelea kusikia. So nikaendelea kusikia. Kwanza kusikia, nikaanza kusikia hii lugha kani huyu anaongea. Hii lugha ni tofauti kama vile sisi huongea. Anaongea habari za neema, nasikia anataja tu neema ya Mungu, sijui nini, mambo tu. Hiyo ikanipa ushawishi wa ajabu sana. Nikaanza kuwa na maswali. Kwani ina maana chenye tunafundisha si sawa? So nikatafuta namba yake, inakuwa kwenye mafundisho yake, nikachukua namba yake. Maana huwa wakati anapeana namba zake anazungumza, anasema siko WhatsApp. Unaweza WhatsApp na nini? So nikam WhatsApp, nikamsalamia. So siku moja, na wakati huo ndio mambo ya huduma namba ilikuwa imepamba Kenya. Ni mbio za hapa na pale, watakatifu wanakimbia. Sasa nikachukua namba yake nikampigia simu kupitia WhatsApp. Akachukua. Tukaongea na yeye. Tukaongea na yeye, nikamuuliza maswali. Kamwambia sasa pastor, kwako huwa naona watu wamevaa longi, wamama wameshuka nywele, lakini naona tu ukiwa roho anatembea. So which is which? Jamaa akanipitishia kwa shule bwana. Sasa hiyo niko makini. Ona nimetoka kwa kusikiliza fundisho, nimemfuata nataka kusikia tu sauti yenyewe. Akaniambia mpaka akanikusia kitabu cha Matthew chapter 24. Unajua mimi by the way kitu chenye cha kweli neno la Mungu naweza kramu hapa hata kama siandiki. Nilishika vitu vingi, silikuwa naongelea kwa kiwanja huko. Nilikuwa hapa kanisani kaenda kwa kiwanja huko hivyo kwenye watu watoto wapiki kelele. Akasema, akanipitishia mambo ya Matthew 24. Ai, nikamwambia huku Kenya kuna kitu kinaitwa huduma namba kimeleta shida. Ai, akaniambia hiyo hata ihusiani na mambo ya 666. Ai, kasema mambo gani haya bwana? Akanipitishia huko nikakuta ni kweli hii kitu ni kama tunatanganywa hiki mambo ya huduma namba. Akaniambia hapa hizi manywele nini na nini, tukaenda mpaka kwenye maandiko yenye tunatumia kusema watu wasishuke manywele, akasoma tofauti. Wakati anasoma naona kitu kiko humu ndani, si sisi hatukioni hicho kitu. Basi mambo gani haya? Akanikusia kitabu cha Ufunuo Yohana. Ye, mambo gani haya? We. So nilikuwa nikimpigia simu mara kwa mara. Hata ilikuwa imefikia kuja Kenya by the way. Hata kuna klipu yake moja amenitaja kwa hiyo klipu kwamba kuna kanisa fulani liko Nairobi kwa mchungaji fulani mahali fulani. Silikuwa nasikiza nini zenye anafuatisha zile mpya mpya nasisikiza bado. So nilisikiza mafundisho yake mengi sana. Haleluya. Na hiyo ndio kuna siku moja nikasikia akifundisha kuhusu pendo la Mungu. My friend, iliingia kama yote. Pendo la Mungu. Hey. Mpaka nikajiona kumbe Bwana Mungu anatupenda upeo Bwana. Kwanza jamaa akifundisha upendo. Wow, wow. Na hapo ndio nilibadilisha mtizamo wangu. Haleluya. So Mungu anaweza akakuconnect uendelee kusikiliza na kusikiliza na kusikiliza. Unasikia ndani yako kitu inakwambia endelea, endelea, endelea. Haleluya. Hivyo ndio tulianza na tukaanza mpaka penye tumefikia. Nashukuru akina Maji hata wakati ule hukuwa na simu ya touch, eh? Ulikuwa na kasimu kadogo sana kana kusumbua hapa na pale. Hata bado tulikuwa na dhana potofu kwamba watakatifu hatawafai kuwa kwenye Facebook. Tulikuwa tumeambiwa hizi Facebook ni za shetani, hizi vitu vya Twitter sijui na kadhalika. Sasa hata hatuko huko bwana. Wacha sasa. Matthew sijui kitu nini ilimsukuma akaingia Facebook. Na mimi ndio huyo huyo nikaingia Facebook.
Matthew alikutana na mhubiri mmoja Tanzania. Matthew alikuwa amesikia, alikuwa umeuliza kuhusu wokovu, toba. Huyo ndugu akaeleza toba. Matthew akaniletea akaniambia, nimeona ndugu mwingine anazungumza mambo kama haya tunafundishanga kanisani. Na mjue ni Mtanzania bado huyo. Si aliandika ni refu sana. Alikujibu kwa fundisho refu kuhusu toba. Iliingia. Wacha tuisome. Nikamfriend request na mimi. Tunaendelea kupata marafiki. Wacha. Kumbe ndio hatujaona. Tukaanza kuwaona sasa, wameanza kukuja kwa fujo. Yaani unawaona watu wenye wanazungumza habari za neema. Tunaona kumbe wako wengi. Tukakuwa marafiki wao. Haleluya. Tukakuwa marafiki wao. So tukaanza kujifunza vyema sasa. Kuwauliza maswali, tukakuta kumbe wana magroups, tukaingia kwenye magroups pia. Na si hapa Kenya. Kwamba neema hata tujapata hapa Kenya, tumepatia, imetoka mbali. Sasa hapo ndio tumefikia mahali pa kwanza kuendelea na kujifunza zaidi. Tukaanza kuona kuna yule ambaye anachanganya kidogo vitu vingine ambavyo vinaweza vikakuconfuse, kuna mwingine anafunua vizuri. So hivyo ndio imetusaidia kuanza pia kuchuja. Maana mwanzo mwanzo unakuwa na walimu wengi mno, lakini hatimaye unaendelea unaanza kuona huyu anafundisha neema, lakini kuna vitu vingine kabisa ukimlinganisha na wengine hawapatani. Kuna yule anafafanua anakuletea picha halisi, na mwingine hafafanui vizuri, anaachia barabarani, anataibati. Si ni kweli? Kama for example Huruma Kati tuliacha kumsikiza for now. Huwa tumfuatilii sana kwa sababu kuna vitu kadhaa anafundisha. Mfano anafundisha watu kuishi pasipo kufa katika mwili, wataishi milele. So atatumia maandiko, wakati hujajua maandiko inaonekana iko kweli. Lakini tulipoendelea tukakuta wengine wanasema, kuna baadhi ya ubiri wa neema wanasema watu hawezi kufa mwilini. So wakati wanaanza kufafanua kama vile ambavyo utaishi roho na mwili utakufa, unaona kweli imeanza kuingia. So hapo naanza kuona nikifuata huyu kuna mahali nitafikia, mahali nitakuwa. So hivyo ndio mtu unakuwa katika ukuaji. Haleluya. So wewe sifuata tu mtu kwa sababu anafundisha neema. Pia hatimaye unaendelea kukua na kusikiliza wahubiri, unaanza kujifunza zaidi na unakuta kwamba utaanza kujuja na kujua huyu kuna mkanganyo kidogo, huyu ako sawa, nesa nikajifunza kwake. Haleluya. Si ndivyo? Hata ndugu Robert nafikiri kuna mahali alikuwa anasikiza injili bado kulikuwa na sama mkanganyiko. Si ulisema hivyo? So shida ni kwamba kama unajifunza kwa mhubiri ambaye anachanganya habari za neema, hivyo ndivyo na wewe utachanganya pia. Hiyo ndio shida ambayo. Hiyo ndio shida ambayo. Niliwaambia kuna mhubiri mmoja wa Thika kule. Yeye anajifunza kwa mhubiri fulani anaitwa Joseph Prince. Sasa unakuta kuna vitu vingi ambavyo vinakinzana kabisa. Vinakinzana kabisa. Shida amechakua mhubiri mmoja anamsikiliza. Kuna uwezekano hajawahi fanya research. Hajawahi fanya research kwamba kuna wengine. Usifikirie kuna mmoja, kuna wahubiri wengi wanafundisha neema. So ukianza kufanya research, unaanza kukutana na wahubiri ambao wanafundisha neema, utaona kuna tofauti ndani ya wahubiri. So utafika mahali ukuta umechakua mwalimu ambaye anakufaa kabisa, unaweza ukamfuata. Haleluya. So tunaomba kwamba na nyinyi mtakuwa werevu, eh? Huwezi tu fuata kwa sababu unafuata. Unahitaji kujifunza na wewe kurudi kwenye maandiko yale na kuconfirm kabisa. Haleluya. So hivyo ndio ushahidi wa ndani unafanya kazi. Mungu anakusaidia kupata kilicho bora. Unapata, unafikiria umepata kweli kweli, lakini bado. Haleluya. Unaendelea, hatimaye unaendelea kusikia na kusikia na kusikia mpaka unafikia kwa kitu chenyewe. Haleluya. Unafikia kwa kitu chenyewe. So Mungu siku zote anataka watu wafundishwe chakula kilicho bora. Hata by the way, wahubiri sisi kama hatuwezi patilika tukapaki kwenye injili ambayo sio, waamini hawa kupatilika ni ngumu. Maana huyo anakusikiliza wewe. Wewe kama utakwamia hapo hapo, naye atakwamia tu kwenye matope hapo hapo. Mtakuwa tu pale. Unless muamini ambaye, alafu unajua wahubiri ni werevu sana. Wanafika mahali wanakuambia usisikilize wahubiri wengine, sio watakuna chizi, sio watafanyaje, watakuambukiza roho yupi.
Sasa wewe unakuwa umetenga wahubiri hata utakangi kuwasikiliza. Sasa unajua inakuwa tu ni yeye. Kwa nyumba ni CD zake. Kila kitu mpaka na sticker ni zake. Sasa ukisikia mhubiri anakanusha mambo ya sticker unasema huyu amekosea. Sticker kwani ina shida gani? Sticker ya pastor wangu ndio ina upako. Wewe. Kwa hiyo ni huru kusikiliza huko nje. Unasikiliza kwenye YouTube, unasikiliza, unajua huyu hata si wa kusikiliza. Ndio kitu tulifika mahali tukajifunza na huyu manzi. Wakati bana kwenye Facebook tulikutana na wahubiri wengi wenye wameandika tu zile za kuandika. Sasa wakati mwingine, wakati tu unasoma kidogo, maana ndio umemuona sasa. Unasoma inakinzana na kile wewe unaamini, kile umefundishwa miaka mingi. Unasema huyu naye akapotelea mbali kweli kweli. Ndio tukajifunza mahali, usiwahi kataa kusikiliza mtu kwa sababu umemusikiza mara ya kwanza. Mfuatilie kwanza. Haleluya. Mfuatilie ujue roots. Mzizi ametoka wapi. So tulifanya hivyo, nafikiri ilitusaidia. Wakati mwingine unafuata mtu wall yake, profile yake, unasoma, unakuta kwenye ameanzia mpaka afike kwenye yako, ako right. Lakini wewe ukianzia huko juu, ni kama huyu dada Mama Kepena amekuja kwenye fundisho tukiwa part 4. Sasa kuelewa tulianzia wapi? Lazima arudi huko, si ni kweli? So anaweza akanukuu vitu akasema wamesema hivi, wamesema hivi, wamesema hivi, lakini kwenye tulianzia ndio tukuja kuchenga hiyo hoja, utakuta kwamba yeye hajui, si ni kweli? Ndio tunashauri kwamba ni vyema kuanza fundisho part 1, part 2, part 3 mpaka yote ishe. Haleluya. Unakuwa umejifunza vyema. Lakini ukianzia katikati ya fundisho unasikia kitu kinatajwa. For example, mtu anasikia unataja kitu, anasema wewe umesema hivi. Lakini ukusema hivyo, kwenye umeanzia ukataja hicho, angevishikanisha vyote akaweka pamoja, inaleta sentensi moja. Haleluya. Nimeshaisema hivi. Mtu amekuandikia barua. Mlikuwa mwenda na yeye asubuhi saa 1 mahali ya kupeleka kasi ama mwenda mahali mmealikwa. Alafu akaandika message on WhatsApp. Akakuandikia message, akafika katikati kwenye anafaa aweke dot ndio aende paragraph nyingine. Amemaliza paragraph akaweka ka dot ndio aanze paragraph nyingine. Sasa kwenye amemalizia paragraph ya kwanza ama ya pili akasema sitakuja. Sasa wewe unaenda kusoma kwenye amemalizia paragraph sitakuja. Umeshaanza kusema si unaona ameokopa. Si unaona alikuwa muongo tu. Huyu mtu hata ni msumbufu tu. Huyu, lakini ungelisoma huyu ameandika akasema masaa ilipokuwa imekaribia nikuje, yule rafiki wangu John ama Cecilia akaniambia kwamba niweze kwenda nimuone ama niende kumuona. Nikamwambia sitakuja. Sasa ungesoma barua yote ungeelewa, lakini kwa sababu umerukaruka wewe ukakutana na vitu hapo sikuji ama sitakuja, ukachukulia ni wewe anaambia hatakuja. So unaenda umemwacha. Alafu anakuambia bwana, kwani umeniacha? Wewe unamwambiaje? Sio umesema ukuji. Alafu anakuuliza kwani umesomaje barua? Hebu tusome vizuri hiyo barua. Kunawezekana mimi mwenyewe sijui chenye nimeandika. Wakati unasoma unashika kichwa unasema kai kabisa, nimepoteza opportunity kwa sababu ya ujinga wa Biblia. Inasomwa kwa upamoja. Haleluya. Tufanye tumalizie, muda umetuishia. Tuko na dakika 5 tu. So tumesema kwamba Samueli aliamini kwamba Bwana ndiye anayemuita, akaamua kujifunza neno la Mungu. Haleluya. Nafikiri hapo ndio tumechengea hoja kubwa sana. Maana kweli kabisa kuna watu wanajua kwamba hiki kitu ni cha kweli, lakini hawataki kuamua kuweza kujifunza. Haleluya. Wakiamua kujifunza watakuta tu kwamba ni ujinga tu ambao ulikuwa umewatawala katika mioyo yao. Tuelewe kwamba Samueli hakuwa na ushahidi wa ndani, lakini Alikubali kwamba Mungu anamwita. Samueli hakuwa na ushahidi wa ndani, lakini alikubali kwamba Mungu anamwita. Ni mpaka leo. Si lazima uwe una ushahidi wa ndani. Mtu anaweza ukasikia kabisa, ukasikia ni Mungu anasema na wewe. So unahitaji kusikiliza ili upate wokovu, lakini watu wanapusilia mbali. Samueli hakuwa na ushahidi wa ndani, lakini alikubali kwamba Mungu ndiye anamuita. Samueli alisema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Samueli alisema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. So alikubaliana kwamba ni Bwana anayemuita. Samueli alisema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Naye mwamini anaamini na kusema kwamba mafuta ya Bwana yananifundisha kweli yote. Narudia, Samueli kwa sababu hakuwa na ushahidi wa ndani, alisema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Naye mwamini anaamini na kusema kwamba mafuta ya Bwana yananifundisha kweli yote. Mafuta ya Bwana yananifundisha kweli yote. So mwamini anasema mafuta ya Bwana yananifundisha ndani yangu. Mafuta ya Bwana niliyoyapokea yananifundisha kweli yote. So unasema katika kinywa chako, unasema katika kinywa chako, ninaamini nina uzima wa milele. Unasema katika kinywa chako kwamba ninaamini nina uzima wa milele. Mama Kepena, una uzima wa milele? Ukifika mahali mtu akwambie wewe unahitaji uamini upokee uzima wa milele, utamwambiaje?
Nilishaamini na nikapokea uzima wa milele.
Very good. So mtu hafai kuja kukushawishi kwa hilo. Haleluya. Ati oh, wakati utakufa ndio utapokea uzima wa milele. Wewe unamwambia mimi tayari nimeshaamini kulingana na maandiko, na maandiko inasema kwa sababu ya imani yangu tayari ninao uzima wa milele ndani yangu. Sasa hata akijaribu kunishawishi vipi, namwambia mambo yale ni kama unapika unatembea mahali patelezi. Yaani una mambo unayojaribu kuniambia mimi hayana mahali pa kujishikilia. Nina kitu halisi ndani yangu. Haleluya. Hebu nikuulize, niseme hivi. Nisikie nitatumia lugha gani? Tumia lugha gani? Huu ukuta ukiwa mrefu. Huu ukuta ukiwa mrefu, wewe unaweza panda? Si ni telesi. Huna mahali pa kushikilia. Sasa namaanisha hicho kwamba ukinipa habari zingine nje na kile ambacho nimepokea ndani yangu, ni kama unanipa kitu ambacho kikifika ndani yangu kinateleza, hakina mahali pa kujishikilia. Haleluya. Hakina mahali pa kujishikilia. So tunasema kwamba wewe mwamini unasema kwa kinywa chako kwamba nina uzima, ninaamini nina uzima wa milele, na huo uzima unaangaza ndani yangu, na huo uzima unaangaza ndani yangu, na huo uzima unaangaza ndani yangu. Unasema Bwana amewasha taa yangu. Mwamini asemi Bwana atawasha taa. Mwamini anasema Bwana amewasha taa yangu. Tauti alisema Bwana awashe taa yake kwa sababu Tauti alikuwa ni nabii wakati wake. Lakini sisi ni wana. Sisi tumepokea kile ambacho Tauti walisema. Sisi tumepokea uhalisia wa kile Tauti walisema kama ahadi. Sisi tumepokea ahadi yenyewe. Yaani tumepokea utimilifu wa ahadi yenyewe. Haleluya. Haleluya. Tumepokea ahadi yenyewe. So tunasema Bwana amefanya nini? Bwana amewasha taa yangu. Haleluya. Sema Bwana amewasha taa yangu.
Bwana amewasha Bwana amewasha na haitazimika milele.
Bwana amewasha taa yangu. Na haitasimika milele. Sasa usiseme Bwana washa taa yangu. Ni ukuta unasema Bwana washa taa yangu. Unafaa ukiamka asubuhi, Bwana amewasha taa yako. Haleluya. So taa ya Bwana ni nini? Ni roho yangu. Haleluya. Taa ya Bwana ni roho yangu. Taa ya Bwana ni roho yangu. Taa ya Bwana ni roho yangu.
Hebu soma, hatutachambua lakini isome Acts chapter 27 9 kuendelea kidogo. Nafikiri hatutaichambua, tusome tu ndio tutaanza nayo.
Matendo ya Mitume 27 kuanzia mstari wa 9. Anasema, na wakati mwingi ulipokwisha kupita na safari ikiwa ina hatari sasa,
Safari ikiwa ina hatari sasa. Ehe.
kwa sababu ya siku za kufunga zilikuwa zimekwisha kupita, Paulo akawaonya
Ehe. Paulo akawaonya.
akawaambia, wanaume, naona kwamba safari hii itakuwa na madhara na hasara nyingi.
Ehe. Wanaume, ngoja. Tutaanzia hapo Jumapili. Sasa hapo ndio kuna kifumbi na utamu wote umejikita. Haleluya. Hebu rudia, Paulo akafanyaje?
Akawaambia, wanaume,
Ehe. Wanaume, tutajifunza alisema wanaume kwa nini? Ehe.
naona kwamba safari hii itakuwa na madhara na hasara nyingi.
Ngoja, Paulo alisema anafanyaje?
Anaona.
Paulo alisema anafanyaje?
Anaona.
Alisema Bwana amesema. Amesema Roho amefunua.
Hapana.
Amesema ninaona. So kuna tofauti ninaona na wewe kusema Bwana amesema ama Roho anasema. Alisema ninaona. Ehe.
Anasema naona kwamba safari hii itakuwa na madhara na hasara nyingi,
Tutakuwa tunajifunza alionaje. Kwa nini alisema ninaona? Ehe.
si ya shehena na merikebu tu, ila na ya maisha yetu pia.
Ehe. Ehe.
Lakini yule akida akawasikiliza nahodha na mwenye merikebu zaidi ya yale aliyoyasema Paulo.
Eh. Ehe. So Akita akasikiliza nani?
Nahodha na wenye merikebu.
So Akita na wenye merikebu
Nahodha merikebu
nahodha na wenye merikebu. Hao ndio Akita alifanya nini?
aliwasikiliza
Aliwasikiliza. So hakusikiliza maneno ya nani?
Paulo.
Ya Paulo. Elewa, Paulo ni mfungwa saa hiyo. Anasafirishwa. Mfungwa anasafirishwa. Na achaogopa, anaambia ninaona. Akita akaendelea usikie.
Mstari wa 12. Na kwa sababu bandari ile ilikuwa haifai kukaa wakati wa baridi, wengi wao wakatoa shauri la kutweka kutoka huko ili wapate kufika Foinike kama ikiwezekana, na kukaa huko wakati wa baridi.
Ehe. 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 Ehe.
Nayo ni bandari ya Krete, sema inaelekea kaskazini mashariki na kusini mashariki.
Ehe. Yeah. Ehe.
Na upepo wa kusi ulipoanza kuvuma kidogo, wakidhani ya kuwa wamepata walioazimu kupata, wakang'oa nanga.
Eh. Ehe. So walipoona upepo wa kisuri umefanya nini?
Umeanza kuvuma kidogo.
Umeanza kuvuma kidogo, wakaona ni kama mambo yako shwari, tunaweza tukaanza safari. Yaani walitumia mazingira. Paul ameona, lakini hawa wanatumia nini? Mazingira. Chenye Paul ameona, wangesema kwa sababu ya kila, so wangeamini. Tutajifunza kwa undani sana. Kama wangeamini pamoja na Paulo, Akita angesema hii safari hatutaenda. Lakini kwa sababu hao waliona mazingira wakasema upepo ulikuwa mwingi, sasa umepunguka, tunaweza tukaenda safari sasa. Endelea usikie.
Anasema na upepo wa kusi ulipoanza kuvuma kidogo, wakidhani ya kuwa wamepata walioazimu kupata,
So walidhani, so unaona walidhani,
wakang'oa nanga.
Wakaanza safari.
Wakasafiri karibu na Krete, pwani kwa pwani. Baada ya muda mchache ukavuma upepo wa nguvu wa namna ya tufani uitwao Eurakilo.
Ona, yani walipoona upepo umepungua wakasema sasa tunaweza tukafanya nini? Kwenda. Wamesahau wameambiwa mbele kunoma, hatari.
Hatari.
So wako kwenye safari, upepo walioona sasa umepungua ukakuja kama wote mwingi, alafu
Anasema baada ya muda mchache ukavuma upepo wa nguvu wa namna ya tufani uitwao Eurakilo. Merikebu iliposhikwa na anasema na kutoweza kushindana na upepo, tukaiacha tukachukuliwa.
Wa
Na tukipita upesi karibu na kisiwa kidogo kiitwacho Kauda, tukadiriki kuikweza mashua, lakini kwa shida.
Kwa shida.
Walipokwisha kuikweza wakatumia misaada, wakaikaza merikebu kwa kupitisha kamba chini yake.
Unaona ile kazi inafanyika hapo ni hatari. Maisha yao imenukia kuangamia.
Nao wakiogopa wasije wakakwama katika fungu liitwalo Sirti, wakatua matanga, wakachukuliwa vivi hivi. Na kwa maana tulikuwa tukipigwa sana na ile tufani, siku ya pili yake wakaanza kuitupa shehena baharini.
Sasa wanatoa hizo shehena bwana, misiko wanasitupa nje sasa.
Siku ya tatu wakatupa vyombo vya merikebu kwa mikono yao wenyewe. Mstari wa 20 anasema jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi,
Hebu sikia bwana, yaani ilikuwa ni hatari hiyo kweli.
na tufani kuu ikatushika, basi tukakata tamaa ya kuokoka.
Ay. Hapo kuokoka si wokovu wa milele, wokovu wa uzima ndani yetu. Kuokoka kule ni kuokoka kutoka katika hii hali. Yaani kama kusema tukaamua sasa sisi tumefanya nini? Tumeisha.
21. Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama.
So hiyo kitu ilichukua muda mrefu. Kunawezekana bwana wenye walikuwa wanafuka ilikuwa ni mbali sana.
Anasema
Mbali sana.
ilikuwa muda wa siku nyingi.
Bwana.
Sema Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume,
Aha. Akasema amerudia tena. Kabla mjaanza safari amesema. Sasa anasema mara ya pili.
iliwapasa kunisikiliza mimi na kuto kung'oa nanga huko Krete.
Mmesikia sasa? Sasa walikuwa wafanye nini?
Kumsikiliza
Wamsikilize Paulo na hiyo safari waahirishe.
na kupata madhara haya na hasara hii. Anasema sasa nawapeni shauri.
Na wapeni shauri. Yaani ona, wakati wote mtumishi wa Mungu, wakati kunakuwa na changamoto zozote zile, mtumishi wa Mungu anafaa simame, si akate tamaa. Anafaa simame na kutoa nini? Shauri.
Anasema sasa nawapeni shauri,
Na unajua wote wako hapo, wako kwenye hatari ya kuangamia. Lakini mtumishi anazungumza, anasema na wapeni shauri.
iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafasi mmoja nafsi, sorry.
Ne, sio nafasi. Nafasi.
Anasema kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu atakayepotea.
Sasa ona, posi tu hapo. Mtumishi wa Mungu amesema hatari mbele, mkapuuza. Sasa hapa anasema hakuna hata nafsi ya mtu mmoja itafanya nini? Ngojeni sasa, hapo mtaamini ama hamtaamini? Ama pato mtakuwa wakaidi. Kama mkiwa wakaidi sasa ndio mtakufa kweli. Sasa aliposema mara ya kwanza kuna uwezekano mlikataa. Sasa kimeumana. Itabidi hakuna hata nafsi, wala kama alisema ikatukia. Anaposema hata nafsi moja haitaangamia, kuna uwezekano tena hii ni kweli. Kama alisema ilikuwa kweli, hata hii ni kweli. Sasa anawatia moyo.
Kwa mstari wa ngapi? 22. Anasema kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu.
Merikebu peke yake.
Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake, naye ndiye nimwabuduye, alisimama karibu nami.
Tutajifunza kuhusu pale.
Anasema akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari.
Usiogope Paulo. Unajua haya mambo Paulo anasema malaika wa Mungu. Hao wengine walimuona? Hawakumuona. Alimuona nani aliyemuona? Paulo peke yake.
Anasema huna budi kusimama mbele ya Kaisari.
So Paul anaambiwa asiogope kwa sababu Paulo alikuwa aenda asimame mbele ya Kaisari ili akajieleze, atangaze habari za Mungu kule. Endelea.
Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe.
Yaani mpaka hebu sikia vile, yaani Mungu ni mtamu aje. Yaani hao watu wote walio wakaidi kwenye, hebu angalia makaidi wangumu wa kuamini waliokataa kusikiliza. Mungu amekupatia hao watu. Endelea.
Anasema basi wanaume changamkeni, kwa sababu
Kumbe wakati wa hatari unafaa ufanyeje? Na hicho ndio vitu haviwezi ingia kwenye watu. Kikiumana watu wanasema lazima usunike kifikiria sana.
Lakini yani hatari ya kuangamiza maisha ya watu. Alafu mtu anawaambia changamkeni, kweni na moyo wa kuchangamka. Ehe.
Anasema basi wanaume changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu.
Ni nani aliyefanya watu waokolewe by the way?
Paulo
Sasa Paulo kama angelikuweko kwenye merikebu wangeangamia. Si ni kama Musa tu akivuka bahari ya Shamu. Kama angekuwa Musa angekuwa pale, wangevuka kweli? Musa peke yake ndiye alikuwa anaamini kwa habari, si kama ni peke yake, lakini Musa ndio kama kiongozi wao alikuwa anaamini kwa habari ya hati ya Mungu. Ndio sababu iliwezekana. Ehe.
anasema kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa,
Vile nilivyo, so Paul anaamini kile amefanya nini? Ameambiwa. Ehe.
lakini hatuna budi kupwelewa katika kisima kimoja.
Yes.
Hata usiku wa 14 ulipofika, tulipokuwa tukichukuliwa huko na huko katika bahari ya Adria, kama usiku wa manane, baharia wakadhani ya kuwa wanaikaribia nchi kavu.
Wa.
Wakatupa bildi, wakapata pima 20. Wakaendelea kidogo, wakatupa bildi tena, wakapata pima 15. Wakachelea tusije tukapwelewa mahali penye miamba. Wakatupa nanga 4 za tenzi, wakaomba kuche. Na baharia walipotaka kukimbia na kuiacha merikebu, wakiishusha mashua baharini kana kwamba wanataka kutupa nanga za omo. Paulo akawaambia akida na askari, hawa wasipokaa ndani ya merikebu hamtaweza kuokoka.
Aki.
Basi askari wakazikata kamba za mashua, wakaiacha ianguke. Na kulipokuwa kukipambauka, Paulo akawasihi wote wale chakula, akisema, leo ni siku ya 14 kungoja na kufunga, hamkula kitu chochote. Basi nawasihi mle chakula.
Unajua Paulo ni mfungwa. Hey, wachia tu pale hiyo. Paulo ni mfungwa lakini amebadilika, ni tofauti eh. Mungu ni mtamu sana by the way. Merikebu ilienda merikebu. Hiyo waliibidi waachilie.
Alikuwa amewaambia merikebu itaharibika.
So chenye Paulo alisema mwanzo kilitimia. Lakini hapo kulikuwa na mama kweli. Mama angeweza hii kazi.
Anaita wanaume.
Anawaita wanaume. Sidhani kama wewe Mili ungeweza merikebu inafanya hivi. Wewe ndio ungebaki huko. Ungekuwa wakati wako. Judy, wewe ungefaulu. Hii story ukisoma kama uoni picha, wewe unaweza fikiria ni kitu cha kucheza nacho. Wewe chukulia gari ime lose control, taya moja imetoka kwa lami na ni basi ilikuwa imechukua mwendo kwenda Western, inayumba yumba. Driver anajaribu isianguke. Anapita katikati ya watu huko ndani mnafanya wakati anashika hivi boom, mnakonga kwa kiti. Ndio hiyo inaenda, inaenda huko, inakaa kupingilika huko, muko tu humo ndani. Wanaopiga nduru wa kwanza na kuanga wa mama. Mimi si kama umeshawahi ona hatari. Hii by the way ilikuwa hatari mbaya. Kwenye wanaenda ni mbali, hawaoni wanaenda wapi, kisa ndio hilo. Yaani na unajua ni kama ilikuwa imepepa. So unajua kwenye merikebu kulikuwa ni kama wakati huwa tunapanda mabasi. Kwenye mabasi kuna watu wameweka vitu vyao wanaenda kuuza. Sasa unaona Paul alikuwa na changamoto. Paulo angesimama awaambie ninaona hatari, inabidi tuahirishe safari. Huko ndani kuna wale anakuambia wewe unasema nini? Nimebeba samaki hapa. Samaki zitaharibika. Kuna vitu nimebeba asubuhi nafasi wewe nyumbani. Unasema nini wewe? Potelea mbali na upuzi wako. Ati unaona hatari. Hatari vitu gani? Wangeangalia vitu zao zisifanye nini? Zisiharibike. Mtu anafaa afikishe vitu saa moja vichukuliwe viende airport. Wewe unamwambia safari imeahirishwa. Hizo pesa zote zipotee. Ziko ofisi yenye unaweza pata. Na tayari kwanza wewe ni mfungwa. So Paul tutajifunza. Paulo aliwaambia ninaona, lakini yeye alikuwa na ushahidi wa ndani na ushahidi wa ndani ukamshuhudia. Haleluya. So ushahidi wa ndani uko kwa mtu Binafsi. Yeye aliamua kushare na hawa wengine, so hawa wengine wakakataa kukubaliana na kile Paul amefanya nini, amekiona. Haleluya. Sio Roho Mtakatifu alimuonyesha, aliona kupitia roho yake. Haleluya, kwamba kuna hatari mbele, na akasema. So ilibidi ilikuwa hawa wakubaliane, waamini maneno ya Paulo na waseme no, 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 tayari kuna hatari iko mbele, itabidi tufanye nini? Tupause safari. Lakini nimekupa tu nini kuchanganua kidogo. Mnasafiri, mnaenda mahali, wewe umeona uko kwenye pasi, dada, unaenda huko kwenu huko Meru huko, nyinyi mnaendanga na Nissan eh? Sisi kama sisi tunaendanga na zile makari kubwa. Na Nissan. Wewe kaa kwa kanisa nimetulia huko nyuma, alafu unaona na kupitia ushahidi wa ndani, hiyo safari ina changamoto, na changamoto hiyo ni hatari viwango kwamba hata maisha, asemi maisha watu wengine, mpaka yako itaangamia. Sasa ukiona utafanyaje? Usinijibu. Umeona Sister Caro, wewe umeona mama, utafanyaje? Wewe usinijibu. Utaenda munong'onese driver, utaenda munong'onese conductor, umwambie nimeona. Naelewa kwamba ndani ya hilo kari kuna uwezekano anataka kujua ni mmoja, maybe yule ambaye mmoja, lakini wengine wanajua ni mtu kawa. Sasa kuna vile utawaambia wewe ni mhubiri wa kuelewa, atakwambia wewe unakaa simu na masingaungwe, wewe usishuke peke yako. Naelewa hiyo ndio merikebu iliyokuwa imeandaa safari ili Paulo aweze kusafirishwa aende mbele ya nani? Ya Kaisari. Haleluya. So yeye alikuwa ni mfungwa. So merikebu ilikuwa iende. Sasa jiulize wewe uko kwenye mashikari, mambo haya yamekutokea, utafanyaje? Sasa wacha tusitumie kari, ndege. Unasafiri kwenda Tanzania, Uganda kupitia ndege. Ukaona ndege kuna hatari mpaka maisha yetu itaangamia. Utajiondoa ndani? Lakini chukulia, unajua Paulo hangeepa kwa sababu ni mfu. Hiyo ndio nafaa ujue point. Paul hangeepa, hangesema nimeona hatari mimi najiondoa. Ni lazima kila hawa wataamua yeye ni mfungwa. Wewe unaelewa mfungwa anakuwa na say. Wewe huwezi amuru tusiende ama tusiende, wewe ni mfungwa, tunakupeleka kule tunataka. So wewe kama umeona, wewe ndio umeona, lakini safari lazima tuende. Tusimame. Tutaendelea Jumapili ijayo na part 5. Pole pole tu. Pole pole tu. Ndugu Joshua pamoja na familia wamesafiri.